Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akosewa heshima na ahlul bid'ah, wakati yeye atuambia la tattabi'unna sanana man kana qablakum, atutahadharisha tusiwafuate Mayahudi na Manasara. Watokea watu ambao wanasibishwa na ilmu wa hum juhala, ahlul bid'ah, wakaelekeza kwa Mtume sallam awaiga Mayahudi na Manasara, wal iyadhu billah. La wallah, hatutawawacha mkawadanganya Waislamu kwa uongo mliozidi nao. La wallah, somu ya Ashura hakuwaiga Mtume sallam Mayahudi, bali alimuiga ndugu yake Musa alayhi salatu wassalam, ambaye aliifunga hii siku kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama ingelikuwa ni jambo lililozua Mayahudi na bid'a, asingefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali alifanya kama alivyofanya ndugu yake Musa alayhi salatu wassalam. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha hatari ya kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, عن ابن عمر رضي الله عنهما عند أبي داود وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تشبه بقوم فهو منهم. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayejifananisha na watu basi yeye ni katika wao. Vipi leo mujtamaa wa Kiislamu umenyamaza wakati hawa khurafiyun wanasibisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam eti katika mwenendo wake na sunna yake ni kujifananisha na Mayahudi, wal iyadhu billah. Hamkuzifahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkazua katika dini ya Allah. Leo mnasibishia hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udhu billahi min al-bid'a, na'udhu billahi min al-jahl. Bali kufikia mpaka kuzua uongo na kusema kuwa wa kwanza aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallam ni Allah. A'udhu billah, a'udhu billah. Imefikia hali hii hivi Allah subhanahu wa ta'ala anasibiwa pia sherehekea. Nas'alu Allah al-afiyata was-salama wama qadaru Allah haqqa qadrihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى aweka wazi katika kitabu chake kitukufu kuwa dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo dini ya mitume wote aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, Ni dini ya Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya pekee inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu basi mtu kama huyu ajue Allah subhanahu wa ta'ala hamkubali kutoka kwake yeye dini hiyo. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula khasara. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah, ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia mimi na wewe kuwa katika Waislamu, dini ambayo hakubali Allah subhanahu wa ta'ala yoyote isipokuwa hiyo. Wallahi si kwa uwerevu, bali ni fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fadlan min Allah wa ni'ma, ni fadla kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala na neema. Ibadallah, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiliweka wazi zaidi ili wasema, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko katika mikono yake, hatasikia kuhusu mimi Myahudi wala Mnasara kisha akafikiwa na mauti bila ya kuniamini na kuyaamini yale niliyotumilizwa nayo, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Haya ni maneno ya wazi ayazungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ujue ndugu yangu Muislamu, neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa kukujalia wewe kuwa Muislamu. Wengi katika watu neema hii wameikosa. Ibadallah, al-Islam ndiyo dini Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka. Atakayeshikamana nayo kisawasawa atampa izza na nguvu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-izzatu ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. عزا yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini wa kikweli waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanafiki hawayajui hayo. Usije ukawa katika hao wasiojua kuwa izza iko katika kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-Islam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna jundana lahumul ghalibun, na jeshi letu hakika ndilo lenye kushinda kwa sababu ya kushikamana na dini ya Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akachukua dhamana na kusema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Allah subhanahu wa ta'ala achukua dhamana na kusema, hii ni ahadi, inna lanansuru rusulana walladhina amanu, kuwa hakika sisi ni wenye kumnusuru mtume wetu, kuwanusuru mitume wetu na wale walioamini pamoja na wao hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. Sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa izza na nguvu kwa Uislamu. Waarabu wakati wa jahiliya Walikuwa si watu wanaotajwa isipokuwa ni watu wadhalilifu, wanyonge katika ulimwengu. Lakini walipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaku dunia, wakaimiliki hii dunia kwa sababu ya kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Izza Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa. Nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu ambao Allah ametupa izza na Uislamu. Usione haya Muislamu kudhihirisha Uislamu wako, ni neema Allah amekupa na izza. Ukitafuta izza mbali na Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atakudhalilisha. Kushikamana na Uislamu wako kisawasawa ni neema amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitutahadharisha sana kujifananisha na kufaru, awaambia masahaba wake, latattabi'unna sanana man kana qablakum, akieleza yale ambayo yatatokea katika huu umma baada ya kuondoka Mtume sallam na masahaba wake. Katika huu umma watakuwepo watakaofuata njia za wale waliokuwa kabla yetu. Latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. Shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, kuonesha namna gani watakuwa wakiwaiga na kuwafuata kuffar. Hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh, hata mkiwaona wameingia katika tundu la mburukenge mtaingia na kuwafuata, pamoja na kuwa mwajua ndani yake kuna madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya kututahadharisha umma wake tusije tukaingia katika umtego ambao leo tuwaona wengi katika Waislamu wapo ndani yake, waliyadhu billah. Masahaba waliposikia maneno haya wakamuuliza, ya Rasulullah, alyahud wan nasara, wakusudia mayahudi na manasara? Qala faman, nani wengine mtakaowafuata isipokuwa ni hao? Ibadallah, lashangaza sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awakataza umma wake kujifananisha na mayahudi na manasara, bali katika kila jambo alilokuwa wakilifanya mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa khalifu, mpaka mayahudi wakawa wasema huyu bwana hataki kuacha chochote katika jambo letu isipokuwa ametukhalifu. An Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu fi sunan Abi Daud قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم ولا خفافهم. Katika mifano wa namna gani Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwakhalifu Mayahudi, awaambia masahaba, swalini kwa viatu, kwani Mayahudi hawasali kwa viatu vyao. Na hili hatulisemi kuwa watu waingia misikitini katika mabusati na viatu, la. Pamoja na kuwa wengi katika Waislamu leo hawajui Kuwa ni sunna kuswali kwa viatu, bali lau kama watu waswali uwanjani siku ya Eid, katika uwanja Muislamu amenunua viatu vyake vipya vya Eid, akiswali navyo utawakuta baadhi ya Waislamu wakimpinga katika hilo. Lakumullah ya ummata Muhammad, Allah wanusuru na awaongoze wale wasiojua haki. Subhanallah, tumefikia hali hatufahamu sunna za Mtume za sallama nyingi sana, na tumezipigia makamama bid'a. Tukikatazwa twazidi, twawacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo imefikia hali, pamoja na haya mifano tunaoitoa ya namna gani Mtume aliwakhalifu Mayahudi kwa ajili ya kunusuru bid'a ya Maulidi, aambiwe Mtume sallam alikuwa akiwaiga Mayahudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akosewa heshima na ahlul bid'a, wakati yeye atuambia latattabi'unna sanana man kana qablakum, atutahadharisha tusiwafuate Mayahudi na Manasara. Watokea watu ambao wanasibishwa na ilmu wa hum juhala, ahlul bid'a, wakaelekeza kuwa Mtume sallam awaiga Mayahudi na Manasara, wal iyadhu billah. La wallah, hatutawawacha mkawadanganya Waislamu kwa uongo mliozidi nao. La wallah, somu ya Ashura hakuwaiga Mtume sallam Mayahudi, bali alimuiga ndugu yake Musa alayhi salatu wassalam, ambaye aliifunga hii siku kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama ingelikuwa ni jambo alilozua Mayahudi na bid'a, asingefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali alifanya kama alivyofanya ndugu yake Musa alayhi salatu wassalam. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha hatari ya kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, عن ابن عمر رضي الله عنهما عند أبي داود وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تشبه بقوم فهو منهم. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayejifananisha na watu basi yeye ni katika wao. Vipi leo mujtamaa wa Kiislamu umenyamaza wakati hawa khurafiyun wanasibisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam eti katika mwenendo wake na sunna yake ni kujifananisha na Mayahudi, wal iyadu billah. Hamkuzifahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkazua katika dini ya Allah. Leo mwamnasibishia hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udhu billahi min albid'a, na'udhu billahi min aljahl. Bali kufikia mpaka kuzua uongo na kusema kuwa wa kwanza aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallam ni Allah. A'udhu billah, a'udhu billah. Imefikia hali hii hivi Allah subhanahu wa ta'ala nasibiwa pia asherehekea. Nas'alu Allah al-afiyata was-salama. Wama qadaru Allah haqqa qadrihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mmoja katika masahaba akijilinda na Mtume sallam kutokamana na adhabu ya Allah na kutokamana na Allah. Qala atadri ma Allah, atadri ma Allah, wewe mjua nani Allah subhanahu wa ta'ala? Mjua nani Allah subhanahu wa ta'ala? Yafikia hali ya kosewa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna walhamdulillahi rabbil alamin.